بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya darasa za sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia Ghazwatu Tabuuk. Ni vita ambavyo ilikuwa katika mwezi wa Rajab mwaka wa 9 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulieleza yale yanayofungamana na sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kukusanya jeshi ili kwenda kupambana na Waroma. Tukataja kuwa بلغت الأخبار النبي صلى الله عليه وسلم وهو في المدينة أن الروم تستعد لقتاله. Habari zilimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina kuwa Warom wamejiandaa kwa ajili ya kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna Hiraql هيأ جيشا عرمرما قوامه 40,000 مقاتل. Kuwa Hiraql ameandaa jeshi kubwa la watu 40,000 kuja kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia ndani ya jeshi hilo akawaingiza qabail Lakhm wa Judham na wengineo katika Nasara al-Arab, katika manasara wa Arabu ambao walikuwa wakiwafuata Rome. Wa annahum wasalu ila makanin yuqalu lahu al-Balqa, fika sehemu inayoitwa al-Balqa, tayari waelekea Madina. فقرر صلى الله عليه وسلم القيام بغزوة فاصلة. Mtume صلى الله عليه وسلم akaamua kusimamisha vita ambavyo vitapambanua katika hili jambo na kumaliza hili jambo. Yakhudhuha almuslimuna ضد الرومان في حدودهم. Waislamu wapigane vita hivi dhidi ya Waroma katika mipaka yao, si Madina. Wala yumhiluhum hatta yazhafu ila dar alislam. Hakutaka Mtume salama kuwawacha mpaka waje Madina, bali yeye awafuate akawapiga vita katika mipaka yao. فأعلن النبي صلى الله عليه وسلم في الصحابة أن يتجهزوا للقتال. Mtume صلى الله عليه وسلم akatangaza wazi kwa masahaba wake kuwa jiandaeni kwa ajili ya vita. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa serikali ndio yaanza, kwa hivyo hakukuwa na kikosi cha wanajeshi kama vile leo tusema katika nchi kuna wanajeshi. Kwa wale wale raia ndio wao wa wanajeshi, na masahaba ndio walikuwa wanajeshi. Kwa hivyo wakawatangazia wajiandae kwa ajili ya vita.
وبعث إلى القبائل من العرب وإلى أهل مكة يستنفرهم. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumiliza watu kwenda kuwapa habari makabila mbalimbali ya Waarabu na watu wa Makka kuwa watoke kwa ajili ya kuungana na wenzao kwenda vitani. Sababu si vita vidogo, waenda kupambana na daula kubwa katika wakati ule, ndio daula kubwa kabisa wakati huu. Wakana qallama yuridu ghazwatan illa warra bighairiha. Mara nyingi Mtume sallam alikuwa akivitaka vita fulani azungumzia vingine, tauria, kwa azungumzia kwa maneno ambayo yule anayesikiliza afahamu kinyume na kile anachokitaka, ili kufumba macho maadui. Lakini katika vita hivi, fi hadhihi alghazwa, ma warra sallallahu alaihi wasallam li khuturati almawqif, mawqif ilikuwa ni hatari kwa Mtume sallam hakufanya tauria. Fa'alana annahu yuridu ghazwa ar-Rum, akatangaza waziwazi Mtume sallama kuwa kile ninachokitaka ni kuwapiga vita Rome, wala sio wengine. Falamma sami'a almuslimuna kalam an-nabii sallallahu alayhi wasallam tasabaqu ila imtithali amrihi watajahhazu lilqital. Waliposikia Waislamu masahaba maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakimbilia kila mmoja kujiandaa kwa ajili ya hivyo vita. Kwa kile kinachosubiriwa ni lini tuondoka. Wakajiandaa kwa ajili ya vita. Wa akhadhat alqaba'il tadkhulu ila almadinati min kulli sawbin wa nahiya, ikawa makabila mbalimbali kila wakati waingia, jeshi lazidi kuwa kubwa, mara waingia kabila fulani, mara waingia kabila fulani, watu wajiandaa kwa ajili ya vita. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم الناس بالاستعداد. Mtume صلى الله عليه وسلم akawa amrisha watu kujiandaa. فقام رجل اسمه الجد ابن قيس وهو من المنافقين. Bwana al-Jadd ibn Qais alikuwa ni katika wanafiq. Akasimama akamfuata Mtume sallam baada ya kuwa Mtume sallam amwambia, faqala ya Jadd, mwambia Jadd kuwa ajiandae fi qitali Bani al-Asfar, kuwapiga vita wa Roma. Bani al-Asfar yani Roma. Qala ya Rasul Allah aw ta'dhanu li wala taftinni, nipe ruhusa nibaki, usinitie katika mitihani na fitna. Fawallahi laqad arafa qaumi annahu ma min rajulin biashaddi ujban bin-nisa'i minni, watu wangu wajua mimi napenda sana wanawake. Wa inni akhsha in ra'aytu nisaa bani al-asfar an la asbir, na naogopea nikiwaona wanawake wa Kiroma nitashindwa kusubiri mimi, sababu ya kijinga tukutoa. Kwa hivyo naomba unipe ruhusa mimi nsiende kwa vitani. Na huu ndio alitajwa katika aya wa minhum man yaqulu dhanli wala taftinni. Allah akamwambia nini? Ala fil fitnati saqatu, ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Kwa hiyo Allah akamfedhehesha kwa maneno yake haya, akajulikana anayekusudiwa yule ndio alitajwa hapa katika hii aya. Na ndio maana baadhi ya wanaovyuoni Sura At-Tauba ameita nini? Al-Fadhiha, kwa sababu wengi walifedheheka.
Katika sura At-Tauba wamefedheheka wengi sana. Al-Fadhiha. فأعرض عنه النبي صلى الله عليه وسلم وقال له قد أذنت لك. Mtume sallama akaangalia kando kisha akamwambia nimekupa ruhusa, kaa. Lakini hili jambo halikumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. فأنزل الله تبارك وتعالى ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. Huu ndio aliomba idhni na kuwa aogopa fitna. وقال قوم من المنافقين لبعضهم, na kuna kikundi cha na hivi vita vya Tabuuk ndio walionekana wanafiki wengi sana, walijulikana wengi katika wanafiki, mpaka wengine walikwenda katika hivi vita kama tutakavyoona mbele, wakataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kurudi. Na wale waliofanya istihza, wala in sa'altahum la yaqulunna inma kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Hapo walikwenda wengine, walibaki wengine waliingia. Na hawa kuna hikma kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wasiende. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wasiende aliposema walau aradu al-khuruja la a'addu lahu 'udda walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum waqila qu'udu ma'a al-qa'idin. Kwa hivyo ni Allah ndiye amejalia kaeni hapo pamoja na wenye kukaa, kama wanawake, kama vipofu, wale ambao hawana uwezo wa kwenda vitani. Kwa hivyo nyinyi kaeni hivyo, kaeni huko huko. Allah ndiye aliyewavunja wakawa hawezi. Na hii ni hatari. Hata leo ukijiona wewe katika amali njema kuwa ni mvivu sana, ogopa sana usije ukaingia katika hii aya. Huenda kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakutaki. Changamka katika amali njema, usilale. Tizama wale masahaba waliochangamka, sifa kubwa zilizoje zilizotajwa katika sura At-Tauba kwa ajili yao. Laqad taba Allahu 'ala an-nabiy wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-'usra. Tizama, angalia namna gani Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja kwa sifa nzuri kama hizi. Kwa hawa Allah waambia lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala, wangeleta watu mkorogo tu pale baina ya masahaba. Wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna, wangelitanga tanga baina yao huku na huku wataka kuleta fitna. Hii ndiyo kazi ya wanafiki. Yule anakuambia hivi, yule anasema hivi, yule hivi, yule vile, yule hivi, mpaka wahakikishe katika jeshi watu wamekorogeka. Kwa Allah akawabakisha hao, bakini waja tu kutafuta visababu vingi, lakini Allah hajataka wende. Mmoja wao ni huyu. Wengine wakasema la tanfiru fil har, mwenda kufanya nini sasa joto, jua kali, msiende bwana. فأنزل الله تبارك وتعالى وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا. Waambie moto wa jahannam ni moto zaidi kuliko hilo jua mnaliogopa. ثم إن الرسول صلى الله عليه وسلم أمر الناس بالتجهز وأمر بالنفقة. Hapa sasa Mtume sallam akaamrisha watu wajiandae na akaamrisha masahaba aliyenacho alete ili tuweze kuandaa hili jeshi. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardha aliposikia maneno haya akabeba 1000 dinar dhahab katika nguo yake hivi, akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aandaa jeish al-usra, fasabbaha fi hijri an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam kaa chini akamwagia namna hii kwenye mapaja yake, ya Rasulullah, chukua hizi zote, andaa jeshi.
فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقلبها في يده، Mtume sallam akawa yugeuza zile dinar kwa mkono wake, wayaqul ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm, hakitamdhuru Uthman chochote atakachokifanya baada ya leo. Bimaana yani hata akafanya maasi Allah ashamsamehe kwa hii amali aliyoifanya. وقال عبد الرحمن ابن خباب بن الأرت رضي الله عنه عن أبيه: شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يحث على تجهيز جيش العسرة. Nilimshuhudia Mtume sallam akiwa ahimiza katika kujiandaa jeshi lile katika wakati mzito ule. فقام عثمان رضي الله عنه فقال يا رسول الله علي 100 بعير, juu yangu mimi ngamia 100, mbali na zile alizozitoa na kamba zake na kila kitu, ngamia kamili, si ngamia tu hivi hivi akiwa hana kitu mgongoni, la, kila kitu nitamwandaa ngamia 100 juu yangu fi sabilillah. Thumma hadha an-nabi sallam ala tajhiz al-jaysh, tena Mtume sallam akaimiza bado, sababu kuhitajika jeshi kubwa, 100 hawatoshi, kuna wengine watoe. Faqala Uthman ya Rasulullah alayya 200 ba'ir, juu yangu nitatoa ngamia 200, yani wale 100 naongeza 100 juu, wakiwa wameandaliwa kamili kwa ajili ya mwanajeshi kupanda kwenda vitani. فحض النبي صلى الله عليه وسلم كذلك فقام عثمان فقال علي 300 بعير, juu yangu mimi ngamia 300 nitawaandaa kamili nikuletee. يقول عبد الرحمن فأنا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينزل عن المنبر وهو يقول, nimemuona mimi Mtume salama ashuka kwenye mimbar huku yasema ma ala Uthman ma amila ba'da hadhihi, ma ala Uthman ma amila ba'da hadhihi, baada ya haya aliyofanya Uthman ana chochote katika madhambi atakayomuumiza, Allah ashamsamehe. Lakini pamoja na haya, je, Uthman alisema Mtume sallam maadamu amesema hivyo basi, ama ndio alizidi kujibidisha katika ibada? Bali Uthman bin Affan radhiallahu anhu alizidi kujibidisha katika ibada, na pia hakusalimika na Khawarij waliokuja kumuua radhiallahu anhu ardhah, wale wanafiq waliokuja kumuua Uthman radhiallahu anhu ardhah, na wote walikufa vifo vibovu sana, wote waliomua Uthman radhiallahu anhu ardhah. Na leo watu wasomeshwa katika IRE, sijui kama ishabadilishwa syllabus, wakachukua fikra za Sayyid Qutb wakazitia katika vitabu vya IRE. Ukisoma utasoma kama awatetea wale waliomuua Uthman. Kwa nini wamemuua Uthman? Kwa sababu alikuwa akiandika jamaa zake uongo. Uongo, hajaandika jamaa yake hata mmoja, bali wale katika jamaa zake waliokuwa ni wale wale aliowaandika Umar bin Khattab radhiallahu anhu, yeye amewapata wakiwemo katika ofisi kwa lugha ya kisasa. Kwa wale waliokuwepo ni wale wale waliokuwa tangu wakati wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Haya ayazungumza mfano wa Sayyid Qutb, bali wao pia kusema kuwa ilikuwa ni kama njia iweiweka tayari ya Banu Umayya kuja kutawala. Haya maneno yazungumzwa na Mashia Rafidha waovu wale wanaotusi masahaba. Masahaba hawana haja na huo uongozi tangu na hapo, ni jambo ambalo limetwekwa katika mabega yao, ikabidi walisimamia. Waambiwa walitumia mali ya daula katika maslaha ya jamaa zake, fanya adabu. Huyu anayetoa kiasi hiki kweli yuhitaji mali ya daula, yeye ndio yuisaidia serikali. Na subhanallah, subhana rabbak, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ardhah, mpaka wa leo hivi tuzungumza sasa hivi, kuna majumba mimi nimeona na macho yangu, sikuambiwa, nimeona na macho yangu Madina, ndani ya mji wa Madina, nyumba ona Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, mwenye nyumba hiyo sahihi, Hivi ninavyozungumza yajengwa pale. Yani zile wakfu zake alizozitoa mpaka leo zafanya kazi. Wewe wajua kama Uthman ana akaunti banki kule, kila kinachoingia dakhal yasaidia mayatima, yasaidia wanawake wajane, yasaidia kadha, yasaidia mpaka leo tunavyozungumza hivi. Wataka dalili gani tena ya ikhlas zaidi ya haya? Watu ambao walisimama kisawa sawa kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo waja kuambiwa eti wametumia mali ya daula. Na hizi ni hoja walizozitoa wale khawarij wakati ule, na wakajibiwa wakati ule na Uthman radhiallahu anhu arda. Na hivyo hivyo hakusalimika na wao wakamuua. Wao walikuwa wakitumia mali ya daula, sijui alikuwa akiweka jamaa zake, sijui alikuwa akifanya nini. Uongo mtupu, uongo mtupu, hakuna la ukweli katika hayo. Lakini walimpata ni mpole. Uthman alikuwa ni mpole. Wakati wa Umar hawakuweza kutoka wanafiki kama hawa, watu wa fitna, kwa sababu walikuwa wajua zile fimbo za kichwa mtu atakazopigwa akizungumza tu ujinga, tandikwa kisawa sawa. Taki mchezo. Radhiallahu anhu arda. Uthman radhiallahu anhu anambia, nyinyi kwa sababu ya upole wangu ndio mwafikia kufanya mambo kama haya. Almuhimu alimuua radhiallahu anhu arda, na wao ndio walikula hasara. Kila mmoja alikufa kifo cha kivyake. Ukisoma katika tarehe utashangaa, subhanallah. Mpaka nakumbuka katika wale walioingia katika nyumba ya Uthman kumuua, bwana mmoja ashakuwa mtu mzima wakati wa imara ya Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi Iraq, aamrisha watu watoke kwenda vitani, lazima utoke. Hajjaj alikuwa na roho ngumu sana, moyo mgumu sana. Kaja msikitini leo akagawanyiza senti, aambia hizo toka kwa khalifa, amesema niwape ataya. Wakapewa, kuambia kitu, kila mmoja akabeba. Siku ya pili akaja, sijana mlibeba senti, maana yake mwenda vitani. Kila aliyebeba atakwenda vitani hapa, msiniletee mambo yenu hapa. Haya, beba upanga twende. Mmoja sema mimi lakini mtu mzima, ana sheikhun kabir, siwezi tena mambo ya kupigana vita, na huyu mwanangu nakupa, nenda naye. Hajjaj akamwambia irji' ibnuka khairun minka, huyo mwanawe ni mbora kuliko wewe, rudi rudi. Akaambiwa huyu ni katika wale ambao waliingia ndani ya nyumba ya Uthman wakamuua. Na uovu waliokuwa nao Hajjaj, hapo hapo akaamrisha nikatieni kichwa nikiangalia hapa mbele yangu, kwa upanga kichwa chini. Na hivi walikufa mmoja mmoja kwa namna hii, mmoja mmoja walikufa kwa namna hii. Kwa Uthman radhiallahu anhu akatoa, na alitoa mpaka takriban asilimia kubwa ya hili jeshi. Aliyechangia pakubwa ni Uthman ibn Affan radhiallahu anhu arda kuliandaa hili jeshi, na wengine katika masahaba walichangia. Na Allah alikuwa amempa mali nyingi. Kuna kisa cha kuonyesha namna gani ikhlas inavyofanya kazi katika amali. Sahaba Ulbatu ibn Zaid, si kama mshasikia kuhusu huyu sahaba, sikilizeni makini kuhusu huyu sahaba alifanya nini. Ulbatu ibn Zaid al-Ansari radhiyallahu anhu kana min fuqara'i sahaba, maskini alikuwa fakir katika mafakiri wa masahaba. Na leo yashangaza watu kama hawa hautaona Waislamu wakiwa wajua. Lakini kama nitataja mchezaji wa mpira hapa, namjua alipo ngapi, atumia mguu gani, atumia mguu, alafu nguna timu hii, kisha akaenda timu ile, kisha akanunuliwa. Hawa ndio wa kusomwa na kujulikana. Lakini wengi wetu habari hatuna zetu, na nasikia Nasikia zama za mtume kulitokea kweli hiyo, wewe wasikia tu, wala huna haja ya kusoma. Makosa. Ulba ibn Zaid al-Ansari huyu, هذا الرجل من الفقراء الذين خرجوا للرسول صلى الله عليه وسلم يريدون القتال معه. Yubana alikuwa ni katika fuqara, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba na yeye amchukue, lakini hana kitu, hana ngamia, hana hata punda. Niombee angalau mtu anibebe na mimi niende nikakunusuru ya Rasulullah. Faqala lahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na wenzake Mtume sallam akamwambia, la ajidu ma ahmilukum alayhi, sipati kile cha kuwabebea juu yake, ni bakini tu, hamna uwezo. Alhamdulillah ala kulli hal. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaeleza hawa, faraja'u wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Hakusema wa a'yunuhum tadma', tafidu min ad-dam', machozi yawatoka mingi sana, wana huzuni, hawana cha kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ala alladhina idha ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Hana cha kutoa, atafanya nini? Ana huzuni, kwa nini sina cha kutoa? Leo mtu aweza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa, akajiwa na mtu akatoa, akiondoka najuta kutoa. Leo hivi waweza kumwona mtu asema maneno kama kinyume kabisa. Watu walikuwa wakilia kwa kuwa hana cha kuweza kutoa kuisaidia, yani kusaidia kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulba ibn Zaid al-Ansari siku hiyo usiku wake yusalli min al-layli wa yabki, akawa yuwasali usiku yualia, hana uwezo. Wayaqulu Allahumma innaka qad amarta bil jihad wa raghabta fihi, ewe Mola wangu, hakika wewe umeamrisha jihad fi sabilillah na kuwahimiza waumini kupigana vita hivyo. Thumma lam taj'al indi ma ataqawwa bihi ma'a rasulika sallallahu alaihi wasallam, kisha mimi hukujalia kuwa na uwezo wa kile ambacho naweza kupata nguvu ya kusimama pamoja na mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Walam taj'al fi yadi rasulika ma yahmiluni alayhi, na pia hukujalia katika mikono ya mtume wako kile ambacho aweza kunibeba nacho mimi nikaenda kumnusuru. Akasema wa inni atasaddaqu ala kulli muslimin bikulli madhlamatin asabani fiha min malin au jasadin au irdin, ay afa an kulli man asaa ilayhi, na mimi namsamehe muislamu yoyote ambaye amenikosea katika mali yangu au heshima yangu au katika ardhi au kadha, katika mwili wangu, nimetoa sadaka. Hiyo ndio sadaka ambayo naweza kuitoa, nimewasamehe wote. Hiyo ndio sadaka ambayo mimi naweza kutoa, sina chochote. Wengi katika watu waweza kufikiria sadaka ni kuwa lazima mtu atoe pesa. La, kama huyu sasa ametoa sadaka kuwa amewasamehe wote waliomkosea. Thumma asbaha hadha ar-rajul ma'a an-nas, kamka asubuhi yeye aona ni kitu kidogo tu amesema katika swala yake ya usiku, akatoka kwenda kuswali alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswalisha salatu alfajiri. Baada ya kuswalisha akasema, aina almutasaddiqu hadhihi al-laila, yuko wapi yule aliyetoa sadaqa usiku huu uliopita? Falam yaqum ilayhi ahad, kwani anatoa sadaqa? Toa sadaqa.
Hakuna yote alisimama. Aina almutasaddiq falyaqum, yuko wapi aliyetoa sadaqa jana asimame. Faqama ilayhi Ulbah ibn Zaid, kasimama Ulbah ibn Zaid, faakhbarahu bima hadatha, akampa habari kile kilichotokea. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam abshir فوالذي نفس محمد بيده لقد كتبت في الزكاة المتقبلة. Yale maneno aliyozungumza yameandikwa katika zaka iliyokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala laysa 'ala ad-du'afa'i wala 'ala al-marda wala 'ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi ma 'ala al-muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim. Wala 'ala alladhina idha ma atawka litahmilahum قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. Allah akamsifu sahaba na wenzake waliokuwa maskini hawana uwezo. Na hii yatuonyesha kuwa mtu kwa nia yake nzuri Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumlipa ajira kubwa sana. Na mtu aweza kuwa anacho kile ambacho aweza kutoa katika njia ya Allah na akafanya ubakhili, akazuia. Bakhilu bihi watawallaw wa hum mu'ridun. Kuna watu Allah amewapa uwezo lakini wallahi hawana habari. Si lazima ufuatwe na mtu uambie basi bwana toa. Maadamu Allah amekupa uwezo, wajua wewe njia za khairi fanya. Ikiweza kujenga misikiti jenga, ikiweza kuchimba visima chimba, ikiwa waweza kusaidia mayatima saidia, waweza kujenga madaris jenga. Haya ndio utakayokutana nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale wasiokuwa na uwezo watizame nia zao. Wallahi, kwa nia nzuri, ikiwa ni mkweli katika moyo wako, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Na katika hadithi ya Abi Kabsha Al-Anmari radhiyallahu anhu ardhah, Mtume sallam aliposema innama ad-dunya li arba' nafar, dunia hii kuna watu aina nne. Kataja aina rajulun atahu Allahu malan wa ilman, mtu ambaye Allah amempa mali na ilmu, aitumia katika njia za haki na njia za kheri. Na huyu mwingine rajulun atahu Allahu ilman wa lam yu'tihi malan, amempa ilmu lakini hakumpa mali. Fayaqulu law anna li mal, law kama ningelikuwa mimi nina mali, la amiltu bi'amali fulani, ningelifanya kama fulani, masha Allah, asaidia katika kheri, afanya mambo mazuri, awasaidia watu. Fahuwa biniyatihi, kwa nia yake huyu, faajruhuma sawa, ajri yao ni sawa. Katika hiki kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuondoka, amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib an yabqa ma'a ahlihi, ay ma'a zawjati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam وابنته فاطمة وأولاده الحسن والحسين. Mtume sallam akamwambia Ali ibn Abi Talib, usiende wewe vitani, baki utaniangalia wake zangu nilioacha nyuma na mkeo Fatima na watoto wako Al-Hasan wal-Husain, baki na wao, wewe ndio utakuwa ni mwenye kulinda familia yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwamrisha Ali jambo hili, fatakallama ba'dhu almunafiqin fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa qalu ma khallafahu illa istithqalan wa takhaffufan minhu. Hawa mimpa sababu tu, alikuwa anamwacha pale tu kwa sababu ona ni mzito huyu, akienda atamletea dhiki kule, akambwaga tu hapo, habaki huko. Hawa jamaa waovu wanafiki. Hata hapa alipoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Watu kuja kutoa, wakatizama yule anayetoa kidogo, wasema Allahu ghaniyun an hadha, Allah ametosheka, haezi kukubali sadaka hizi za tende tende, mkono miwili sijui tende nini, hebu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akubali kwa mtu maadamu ana ikhlas, hata kikiwa kichache. Na anayetoa kingi wasema murain, waona yule Uthman yule ajionyesha tu, atakaonekane anazo kweli kweli. Wako watu kama hao, hawa wako kila wakati, na pengine yeye alichonacho kile chake anketi akatagati huku wazungumza wenzake, kazi kula marungi tu yeye, huku wazungumza wenzake wakitoa, yule ajionyesha tu yule, na anayetoa kidogo toa sadaka gani? Shilingi 10, naomba shilingi 10 yakubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala sema alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi as-sadaqat والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. Tizama alivyozungumza kwa maneno makali sana Allah subhanahu wa ta'ala. Chunga mtu anapotoa, anayejua nia yake ni Allah subhanahu wa ta'ala, kikiwa ni kichache, kikiwa ni kingi. Kwani aliyetoa kingi nani ankwambia kuwa kile kingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna? Aliyempa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini akubali kingi kile kichache kikatae? Lakini hii ilikuwa ni lugha ya wanafiki, walikuwa hawamuachi mu'min akae salama. Wakaanza kumzungumza Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda. Fa akhadha Ali radhiyallahu anhu silahahu. Ali alikuwa ni simba, bali maneno tu aliyozungumza akachukua upanga wake, weka upanga, akajiandaa, wacha na mimi niende. Ameathiri, kwa nini waniambia hivi hao? Akatoka Ali ibn Abi Talib al-Layth, kama alivyojieleza yeye katika zile beti, kalaithi ghabatin karihi almanzara, akiingia katika vita ni kama simba wa nyika. Ni simba wa nyika. Simba haishi mwituni, haishi nyika, ingawa huitwa mfalme wa mwituni. Mwitu gani unavyosema? Simba haishi kwenye nyika. Kwa hivyo ni kama simba wa nyika, atisha akiingia katika vita, radhiyallahu anhu arda. Kwa hivyo akatoka Ali bin Abi Talib akiwa mbeba silaha yake, hatta ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa nazilun bil jarf, yani makan, akamkuta Mtume sallama sehemu njiani, yantadhiru man taakhara anil jaysh, Mtume sallama asubiri wale waliochelewa ili wakija aende na wao, wengine wametangulia. فقال يا نبي الله زعم المنافقون أنك إنما خلفتني لأنك استثقلتني. Wanafiq wadai kuwa wewe umeniwacha nyuma kwa sababu mimi umeniona ni mzito kwako wewe, kuwa na wewe ukanibakisha nyuma. Faqala kadhabu, waongo hao. Walakinni khallaftuka lima taraktu warai, nimekuacha nyuma kwa kile nilichokiwacha huko nyuma. Farji' fakhlufni fi ahli wa ahlik, rudi nenda ukanisimamie huko wake zangu, mkewe na watoto wako. Afala tarda an takuna minni bimanzilati Harun min Musa, huridhii wewe uwe kwangu mimi katika hili jambo ni kama mfano wa Harun alivyomsimamia jambo lake Musa alayhi salatu wassalam. Illa annahu la nabiyya ba'di, isipokuwa hakuna nabii baada yake. Imerudi. Na katika riwaya nyingine Ali bin Abi Talib alikuja kwa Mtume sana waqala atukhallifuni fi as-sibyani wan-nisa, waniwacha mimi nisimamie wanawake na watoto. Faqala ala tarda an takuna minni bimanzilati Harun min Musa illa annahu laysa nabiyyun ba'di, hakuna mtume baada yangu. Wa hadhihi manzilatun adhima li amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa arda. Bado wako njiani na kuna matukio bado tutayataja njiani ya baadhi ya masahaba ambao walikuwa wamebaki nyuma, wako njiani waja. Lakini kwa sababu ya wakati insha Allah taala Tutakuja kuyazungumzia baadhi ya matukio katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.